Serikali kupitia shirika la reli nchini TRC limeendelea na zoezi la uhamishaji makaburi katika maeneo yote ambayo mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge unapita. Maeneo hayo ni pamoja na halmashauri ya Ilala ambayo yana makaburi ya mtaa wa Sabasaba, Madafu, Konga, Gongo la Mboto na station ya Pugu. Serikali imetenga eneo la Kitunda Mwanagati kwa ajili ya kuzika mabaki ya miili ya marehemu hao. Mtazamaji, Felix Nalio ni mkurugenzi wa ufundi wa shirika la reli nchini TRC ambaye ametembelea katika eneo la Pugu Station na kujionea namna kazi zinavyofanyika na kisha kutoa pongezi kwa wafanyakazi wote wa TRC kwa kazi hiyo kubwa wakishirikiana na halmashauri ya Ilala pamoja na wananchi.
Mimi nimeridhishwa sana na kasi ya utekelezaji wa zoezi lenyewe na kazi iliyofanyika ni kubwa sana, na niwashukuru wote wafanyakazi wa TRC pamoja na wakazi wa hapa na wafanyakazi wa manispaa wote walioshiriki katika zoezi hili, na nyie pia Beni kwa kutufahamisha hatua kwa hatua nini kinachoendelea katika zoezi hili. Nikiwa kama mkurugenzi wa ufundi wa TRC imebidi nije kuangalia mwenyewe, na kwa kweli nimejiridhisha kwamba wananchi wamekuwa watulivu na zoezi limekwenda vizuri kama lilivyopangwa, na inategemewa kwamba linaweza likasogea mbele kidogo mpaka siku ya Jumapili kutokana na kwamba kuna watu wengine ambao bado hawajajitokeza na hivyo kuna makaburi ambayo bado yapo. Na niendelee tu kutoa rai kwa wananchi wote wa Pugu na sehemu nyingine zote za mradi huu ambao makaburi yamejitokeza kuwa katika njia ya reli, ili watoe ushirikiano unaopaswa na azma ya serikali ya kukamilisha mradi huu kwa muda iweze kufanikiwa.
Injinia Christopher Mangwela ni msimamizi wa zoezi hilo ambaye anazungumzia hatua iliyofikiwa hadi sasa katika zoezi hilo, huku akiwashukuru ndugu wa marehemu hao kwa kushiriki moja kwa moja katika zoezi hilo.
Tunashukuru Mungu mpaka tulipofikia zoezi sio baya sana, linaendelea vizuri kwa maana ya kwamba tumepata ushirikiano kutoka kwa ndugu wa marehemu, lakini pia na wadau wakubwa kwenye zoezi la uhamishaji wa makaburi. Kwa sasa hivi tumekuwa tukidili na kipande cha Dar es Salaam ambapo ni urefu wa kama kilomita 20 kuanzia Dar es Salaam station mpaka hapa tuliposimama ambapo ni Pugu. Tumekuwa na maeneo ya makaburi manne ambayo ni mtaa wa Sabasaba, mtaa wa Madafu, mtaa wa Gongo la Mboto na hapa tulipo Pugu Station. Na zoezi limeenda vizuri, ushirikiano upo wa kutosha na tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Frenki Kazinio Ishengoma ni mthamini kutoka Chuo Kikuu Ardhi. Katika mahojiano yake na TRC RELI TV amesema zoezi hili la uhamishaji makaburi limefuata taratibu zote za kisheria na kiimani.
Kimsingi kitu kikubwa kabisa ambacho tumekizingatia katika utekelezaji wa zoezi hili ni sheria ya uhamishaji wa makaburi namba 9 ya mwaka 1969, ambapo katika hayo yapo mambo makubwa ya msingi. Tulikuwa tunafanya kuhamisha makaburi yote ambayo yapo ndani ya mita 60 katika eneo ambalo linahitajika kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa reli. Kwa hiyo kaburi lolote kimsingi ambalo lilikuwa katika eneo hilo, basi tuliweza kulithamini kwa maana ya kulitambua, kulibaini na kutambua marehemu ni wakina nani, walifariki lini, pamoja na wale watu ambao hasa ni wawakilishi wa marehemu wao. Kwa hiyo baada ya kufanya kazi hiyo tukaweza kuwatambua, basi tukaanza taratibu nyingine sasa ambazo zinaambatana na ukokotoaji wa thamani halisi hasa ya fidia yao, na baadaye kabisa kuendelea na hili zoezi sasa la kuhamishia makaburi kutoka njiani humo ambapo reli itajengwa kuhamishia katika eneo jipya la Mwanagati.
Mbegu Omar Sefu ni miongoni mwa ndugu wa marehemu waliojitokeza kwa ajili ya kuchukua mabaki ya miili ya ndugu zao na kuwasafirisha hadi kijijini kwao. Yeye ameipongeza serikali na shirika la reli kwa ujumla kwa kuendesha zoezi hilo kwa utaratibu maalum, huku mwenyekiti wa mtaa wa Pugu Station Sifa Jafari akiwapongeza wananchi hao kwa utulivu.
Mimi kwa wastani nashukuru kwa zoezi zima hili la uhamishaji wa makaburi, limefuata taratibu, sheria na kanuni. Kwamba sisi ambao tuomba kuwezeka miili ya ndugu zetu sehemu ambayo tunatarajia tumefanikiwa kupewa kwa utaratibu na tunakwenda kuzika, umeona. Na pia hapa hata ambao zetu wanaenda kuzika huko Mwanagati, zoezi limefuata utaratibu, kila mtu anapata mabaki yake vile inavyotakiwa, wanakwenda wanazika sehemu ambayo wanaenda kuhifadhi ndugu zao. Kwa wastani zoezi nzima linaenda vizuri, halina matatizo na nashukuru kwamba linafanyika kiufasaha zaidi.
Kwa kweli zoezi limeenda vizuri, hakuna changamoto nyingi, isipokuwa ni wachache tu walokuwa wamesahau makaburi yao, na kwa kutokana na kuwa na poli, kwa hiyo badala ya kusafishwa yakawa yameonekana yale makaburi. Kwa hiyo ndio changamoto iliyokuwa kubwa naiona, lakini kwa hali ya kifamilia Hakuna walumbana lumbana kwenye ufukuaji.
Na kwa ujumla mradi unaozungumzaje mwenyekiti?
Kwa kweli mradi nauzungumzia vizuri na naona unaenda vizuri. Juzi tu nilipata kuona TBC ukionyesha taarifa ya Januari, kwa kweli na wenyewe wako site, isipokuwa sisi tu tulikuwa tunawachelewesha katika eneo letu hili. Kwa hiyo mradi sasa tunahamisha makaburi, basi zoezi liendelee kwa haraka ili na sisi tuwahi kuambulia kupanda treni ya mwendo kasi.
Jumla ya makaburi 1800 katika jiji la Dar es Salaam yanatarajiwa kuhamishwa ili kupisha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge unaojengwa kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza, ikiwa ni jumla ya urefu wa kilomita 1219. Katika zoezi hilo, serikali imegharamia gharama zote za uhamishaji makaburi hayo, ikiwemo ufukuaji, usafirishaji pamoja na kifuta jasho. Naam, mtazamaji, zoezi la kuhamisha makaburi linaendelea na hapa tuko Pugu Stesheni jijini Dar es Salaam, na kama ambavyo unashuhudia ndugu na jamaa wakiwa wanasubiria mabaki ya miili ya ndugu zao kuweza kuhamisha. Wengine wanakwenda kuzika katika maeneo walioyachagua, lakini mengine yaliyotengwa na serikali ya Mwanagati. Beni Mwanantala, TRC, Reli TV.